Anikatia simu mimi? Ina maana ananidharau kiasi hichi? God. Wewe, dada yako si analeta dharau? Tuondoke tukalale chumbani kwangu, tukapeane utamu. Maana hajui kama wewe ni mtamu kuzidi yeye. Tuondoke. Chukua nafasi yake.
Hivyo unanichukulia mimi poyoyo eh? Ningekuwa na akili zangu timamu, usingeweza kuniingilia kimwili bila ridhaa yangu. Tena sahau, hautapata penzi langu. So, kaa mbali na mimi. Naweza kufanya kitu chochote kile, muda wowote ule. Naweza kufanya kitu kibaya, hautakaa uamini.
Najikuta kwenye jangwa, wakunisaidia hakuna, kukita afadhali ya jana, maisha machungu sana. Najikuta kwenye jangwa, wakunisaidia hakuna. Maisha haya, maisha haya, maisha haya ni machungu na maumivu. Maisha haya, maisha haya, maisha haya ni machungu na maumivu.
Vipi? Serious mzigo uliisha?
Yeah, mzigo uliisha. Lakini vyangu nimeshakata juu kwa juu.
Hakuna noma. Na kuamini kupitiliza. Ni sawa tu na mzigo uliokwisha. Hakuna tofauti.
Vizuri. Naamini na huo utakuwa ya kuisha.
Okay. Sasa hakikisha shemu wako Samu hapaswi kujua chochote.
Okay, usiwaze sister. Kuwa na amani.
Okay. Kuja mimi nikapumzike.
Okay, asante sister.
Unatoka wapi saa hizi?
Kumbe una roho mbaya kiasi hiki. Unawezaje kufanya unyama kama huu?
Baby, acha hasira. Kwanza nikusifu, ni kijana rijali sana. Na nimelipa kisasi cha mume wangu Msisili, lakini pia nimekulipia kisasi cha mke wako Tuli.
Sio bure. Katika akili zangu timamu nisingeweza kumsaliti baba yangu mzazi, tena kwa mama yangu, na vile vile mwanamke ambaye umenilea. Kuna kitu umefanya, sio hivi hivi.
Yes, unataka kujua nimefanya nini?
Nilikumbuka nimeacha bahasha pale sebuleni. Kwa hiyo nikaona sio vizuri mtu mwingine akuja kuikuta pale na ni dokumenti za kazi.
Humu ndani anawahi kuamka ni wewe na mdogo wako Tina. Au unakaogopa kwa kajambazi kako?
Sio vizuri kumuita mtoto wa watu jambazi. Na hii nini kimekuamsha saa hizi usiku wote? Au ndo unamwaza wewe mke wako?
Nimejikuta tu siwezi kupata usingizi. Na nilivyoamka nikaona wewe haupo. Kwa ndo nikakosa kabisa appetite ya kulala.
Okay. Kwa mfano, nikuulize swali.
Tena saa hizi maswali jamani. Muda wa kupumzika huu.
Kwa mfano, mke wako akipatikana, mimi ndo utaniacha?
Ah, hapana. Unajua wewe umeshakuwa umuhimu kwenye moyo wangu. Hivyo nitajaribu kuzungumza na moyo wangu. Huenda nikaweza kupenda watu wawili kwa wakati mmoja. Kwa sababu nimeshakuzoea na siwezi kukuacha. Hivyo nitajitahidi sana kuongea na moyo wangu. Siwezi.
Aya. Sasa hivi ni muda wa kulala. Hamna kukaa tena macho. Haya. Ingiza mikono ulale.
No.
Lala.
Hallelujah.
Nataka uone kabisa.
Hivi kwa nini wanawake mmekuwa na roho mbaya kiasi hiki?
Naumia sana japokuwa sio mama ambaye umenizaa, lakini umebeba akili, hisia, mtazamo na vile vile jamii inatambua kama wewe ni mama yangu. Nikuombe tu, sahau kwamba ulishawahi kusex na mimi. Ni sawa na kimondo kilichoanguka kutoka katika mizazi, hakiwezi kurudi tena.
Acha kujidanganya. Subiri nikuonyeshe kitu. Unaona hii? Hii video nilichukua sehemu ya seksi tu. Kabla au baada hawezi kujua. Sasa basi, penzi hili la siri litaendelea. Na usithubutu kumwambia mzee Msisili. Ukimwambia nitamwonyesha hii video. Sasa basi, mimi atanipa talaka. Wewe sijui atakufanyaje. Ila nikukumbushe tu, Flagyl ni dawa ya tumbo. Ila ukiweka kwenye pombe unakufa. Yangu ni hayo.
Babe. Babe. Umeamkaje kipenzi?
Salama. Pia asante kwa yote. Nafikiri tangia nije duniani wewe ndo mwanamke wa kwanza kunipa sukari ambayo nimekutana nayo.
Ndo maneno yenu wanaume mnasema. Vipi? Mwanamke.
Mimi hapana. Mimi ni msela tu naishi na ndugu yangu.
Naomba kwa simu. Lakini usinipigie mpaka pale nitakapokupigia. Si unajua niko na mume.
Sawa, sawa.
Babe. Tukunywe supu basi.
Asante.
Babe, tujaribu sasa.
Habari bosi.
Njema, karibu.
Shaka kaniambia nikupe.
Sorry. Hivi jana ulisema kwamba Shaka ni mpenzi wako?
Yes, madam. Na tupo kwenye mahusiano kwa muda mrefu sasa. Na pia tunapendana.
Okay. Basi wewe niachie mimi kila kitu kitakuwa sawa. Utabaki na wewe mpenzi wako.
Morning, baby.
Yeah. Ooh. Chozi langu la samaki mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wakunisaidia hakuna, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa,